Tumekuwa na ratiba ambayo ngumu kidogo kwa maana ya kijiografia, nafikiri inatutesa sana. Nadhani Tanzania Prison ina ratiba ambayo kiuhalisia inatuumizeni sisi. Tarehe 7 unacheza nyumbani, tarehe 11 unatoka unaenda ugenini Dar es Salaam, tarehe 14 unarudi tena nyumbani, tarehe 18 tena unarudi tena Dodoma ugenini, tarehe 21 unapaswa tena ucheze nyumbani. Sasa unaona ndani ya siku 12 unakuwa na mechi 4, lakini sio mechi 4 za sehemu moja, ni mechi 4 za kusafiri hapa na pale. Kwa hiyo inatupelekea wakati mwingine wachezaji wanachoka, umeelewa, wachezaji wanachoka safari na upate hata muda wa kutrain match by match, lakini ndio hivyo ilivyo kwa sababu ya ule ugeni ambao tuko nao kwenye nchi yetu wa mashindano ambayo yanakuja mbele. Lakini nadhani ni swala ambalo linatuumizeni, ukiachilia mbali hilo la ratiba kuwa tight, hususan kwa upande wa Tanzania Prison na kukosa maandalizi kimuda kwa hawa tuliopo, basi kwa muda huo huo nadhani tumejaribu kuassess, hatuna majeruhi ambao wanaotukabili kuelekea mechi ya Tabora. Wachezaji wote ukiachilia mbali wale ambao walikosekana katika mechi iliyopita au waliopo wako tayari, na kama wako tayari maana yake tunaisubiri mechi hii ili kusudi tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukapata alama tatu. Tunatambua tunaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu. Tabora United ni timu ambayo msimu huu imekuwa na consistency nzuri. Tabora United ni timu ambayo iko na wachezaji wazuri, wachezaji professional players wako nao, wako na walimu wazuri. Ndio ugumu wenyewe unapoanzia, lakini kulingana na uhitaji wetu sisi kama Tanzania Prison nadhani tuna uhitaji mkubwa sana wa kuweza kushinda mechi hizi. Tumekuwa tukicheza mechi vizuri, ukiangalia mechi ya Namungo, mechi ya Dodoma Jiji, timu inaimarika, timu inacheza vizuri, lakini matokeo hayaakisi kile ambacho tunachokionyesha kule uwanjani. Nadhani sasa ni muda ambao wa kubadili kuwa na kutengeneza ile bahati ambayo ya kimatokeo tuweze kupata alama tatu. Mapungufu tumeyazungumza ya mechi iliyopita, kujaribu kusahisha, kwa sababu sasa hivi ni kusahisha tu kwa kuzungumza, na tuone tunavyoweza kurejea kwenye mechi ya Tabora, tusirudie tena mapungufu ya namna ile, ili kusudi tuweze kuwa imara katika eneo la kiulinzi na tuendelee kushambulia vile na kutumia nafasi. Kama tungeweza kutumia nafasi mechi iliyopita, huenda tungetengeneza mlima ambao ungetupunguzia hata kupoteza hata ile mechi. Lakini nadhani shida kubwa ni matumizi ya nafasi, hilo ndio la kwanza, lakini namna pia tunavyojilinda tunapaswa kubadilika, na ni kitu ambacho tumezungumza pia na wachezaji wetu.
Tuna mechi iliyopita ugenini, tumeweza kurudi nyumbani, ni kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Of course tumepoteza mechi mbili mfululizo kuelekea katika mtiririko wa mechi zinazokuwa zinaendelea. Of course ni mchezo, sababu mchezo una matokeo matatu: kushinda, kufungwa pamoja na kusare. Sasa bahati ijaa kwetu, ukiangalia michezo yote tokea mchezo wa nyumbani Namungo, mchezo wa Dodoma, tumekuwa ni watu wa kupambana, lakini ni watu wa kukosa matokeo. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tuangalie bahati yetu nyingine, lakini sisi kama sisi wachezaji tupo tayari kwa mapambano kusikia mechi ya kesho ya Tabora. Kuzingatia Tabora wapo na consistency nzuri sasa tokea ligi imeanza, wapo na mtiririko mzuri sana matokeo. Kwa hiyo ni timu bora, ni timu nzuri. Sisi tutaingia kuwaheshimu, lakini tutaingia pia na sisi katika kuelekea kupambana kuweza kuhakikisha tunaibuka na ushindi katika mechi ya kesho, kwa sababu sasa hivi sare haitusaidii, kufungwa ndo nazidi kutudidimiza sana, ili tupunguze gap kati yetu sisi na watu ambao wapo juu yetu kidogo, maana ukiangalia ni 20, 10 na ngapi, kidogo tusogee na sisi juu tuweze kufukuzana kuweza kutoka huko chini. Na imani Mungu mwema atatusaidia katika mechi ya kesho.